Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika salama Mwanza baada ya kutoka Morogoro jana, na kikubwa tu zaidi kilichotuleta huku ni mchezo wetu wa Ngao ya Jamii na pamoja na Simba. Kwa hiyo naomba mashabiki waje tu kwa wingi kesho kuangalia burudani ambayo kwa ni timu mbili ambazo kwa mabingwa, Simba mabingwa wa ligi kuu, Simba mabingwa wa FA. Kwa hiyo nafikiri mchezo utakuwa mzuri wa ufundi zaidi na kikubwa tu zaidi timu zimetoka kwenye maandalizi ya pre-season na hii mechi inakuwa kama ya ufunguzi wa ligi ya msimu 2018 2000. Tumekuja na wachezaji wasiopungua 20. Japo tumesajili wachezaji wengi, lakini idadi tu ya namba ambayo kwa tunataka kusafiri nayo ipo 20, lakini tuliowaacha sio kama wagonjwa au wana injury yoyote, ni wazima na wanaweza kaungana na wenzao siku yote kuja kupambana katika mchezo wa kesho, lakini wao watakupo juu. Kikubwa tu zaidi waombee tu wenzao ambao kwa katika lineup ya watu 20 ili watafute ushindi kuwakilisha wenzao pamoja na mashabiki wa Mtibwa. Mchezo una umuhimu wake sababu hatujateuliwa tu au kuna nini, lakini kutokana na nafasi tuliyopata ndio maana tunacheza na Simba kesho. Kwa hiyo mchezo una umuhimu wake, na katika heshima vile vile tutaka tuweke heshima na vile vile record, sababu bingwa hii anakuwa mpaka apate tena FA tena anakuja kucheza tena.
Salamu alaykum. Mimi naitwa Shaban Nditi, kapteni wa Mtibwa Sugar. Tumekuja Mwanza kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Hisani, mechi ambayo tumejiandaa vya kutosha kwa sababu sasa tuko kwenye maandalizi ya msimu wa ligi. Kwa ina maana tumejiandaa sio kwa ajili ya mechi ya kesho, tumejiandaa kwa ajili ya msimu wote wa ligi ya Tanzania Bara. Kila mchezaji yuko vizuri kwa ajili ya kuangalia nafanya vipi katika mechi ya kesho na mechi nyingine zinazofuata. Hakuna kingine, ni kumwomba Mungu tuamke salama ili tukafanye kazi ambayo imetuleta Mwanza. Sisi wacheza mpira bwana, mpira unachezwa na wachezaji aina yoyote, haijalishi kwamba huyu anatoka nchi gani au anatoka nchi gani. Kinachokutana kwamba wanaume 22 watakutana katika mechi ya kesho, ndio tutapambana. Angalie kwamba huyu ametoka nchi wapi wala nchi wapi. Kubwa ni kwamba kila mchezaji anajua nafasi, ajitoe kwa muda wake, kwa nafasi yake ili kuifanikishia Mtibwa apate matokeo. Katika miezi ya karibuni Tanzania nzima hali ya hewa ya baridi. Kwa hiyo hilo sio tatizo. Afu wachezaji ambao tumecheza nchi hii muda mrefu sana. Kwa hiyo kuhusu hali ya hewa si tatizo kwa wachezaji sisi ambao tuko kwenye nchi hii. Labda mchezaji kutoka Europe saizi akija hapa, nadhani hata yeye pia atafurahi kwa sababu hali ya hewa ya Mwanza ile ile na same na nchi za wenzetu.
So it's now almost 1 month that we are in preparation. So in Turkey and after in Dar. So everybody is excited now to play a real official game. Because even if for Simba Day it was a prestige game, it was not official. From tomorrow it's an official game, and on Wednesday the league is starting. So now I will say we are competitors, and official games are coming, so we are happy for that. Okay. So no, just to let you know that all of my players are competitors. So it means when they begin in competition, it's to try to go as fast as possible. So tomorrow it's a trophy. It's a trophy. So it can be the first trophy of the season. So I think it's a only reason to win the game tomorrow, no problem. We have some players injured, like John, who is coming back. We have also Kapombe, who stopped for 4-5 days. Except these two players who are on the way to the rehabilitation, everybody sorry, is available. Rwanga, another one. So, and the pitch was not very, very, very good. So as soon as we landed this morning, I asked the staff to go to check the pitch to see if it will be in good state. And I was there, and yes, it's not perfect, but it's a good pitch, so we can play football on it, no problem.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kuweza kufika Mwanza salama. Pia kuelekea mchezo wa kesho kwa tumejipanga vizuri, tumefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya msimu mzima utakaoanza hapo Jumamosi. Lakini kabla ya mechi yetu ya kwanza katika ligi tuna mechi ya Ngao ya Hisani ya kesho. Tunatambua kuwa Mtibwa ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na wachezaji washindani, lakini sisi pia ni timu nzuri na ni timu kubwa kabisa Tanzania, hata East Africa pia Afrika, na tuna wachezaji wazuri waliokuwa wenye mchanganyiko wa vijana na wenye uzoefu. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Kikubwa tutaenda Kujua nini tutachambua na mwalimu wetu tuweze kukifata ili tuweze kufanya vizuri. Tunaomba tu mashabiki wetu waweze kujitokeza hapo kesho, wakiendelea kuwa na imani na timu yao, waje kutupa sapoti kwa nguvu kabisa. Naamini Mungu atatusaidia kesho tutaweza kupata ushindi na itakuwa ndo kombe letu la kwanza kabla ya kuanza msimu unaokuja. Naamini kila timu imesajili na imepunguza baadhi ya wachezaji, lakini kikubwa uangalie nani kaingia nani katoka. Tunachokiangalia sasa hivi ni walioingia na waliokuwepo, nini wanachokifanya. Kwa hiyo mimi naamini tuna mwalimu mzuri, ana mbinu nzuri na tumejiandaa kwa kifupi, kiujumla tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kustiki katika game plan ya mwalimu kesho atatuambia ili tuweze kufanikiwa na kushinda mchezo wa kesho. Tunawashukuru mashabiki wetu. Kila mkoa tunaoenda wanajitokeza kwa wingi sana kutupokea. Tunawashukuru wana Mwanza kwa ukarimu wao, wamekuja kutupokea kwa wingi. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa naomba na kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusupport ndani ya uwanja. Naamini kesho Mungu atatusaidia, tutapambana na hatutawaangusha, tutaweza kupata ushindi kesho na naamini itakuwa zawadi kwao. Kesho mechi ya kesho tunaingia, hatuingii kihistoria kwa sababu kama alivyokuambia mwenzako kuna wachezaji wameingia na wachezaji wametoka. Kwa hiyo tukifikiria matokeo yaliyopita hatuwezi kupata matokeo katika mchezo unaokuja. Kikubwa sisi ni timu na ni timu kubwa na tumejiandaa vizuri sana katika msimu huu kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo naamini kikubwa tutaenda kupambana na tuweze kuhakikisha hatima yetu ya kuweza kupata ushindi kesho inapatikana.